Ndugu waandishi wa habari, leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na radio format, format ya radio, ambapo format ya radio hii inatuelekeza sisi jinsi radio zinazotumia format kuweza kurusha matangazo yake. Zipo aina tatu za radio formats, ambao aina ya kwanza ni spoken of words, ambayo hii ni human voice kwa kutumia sauti ya mtu, lakini aina ya pili ni music, kwa kupitia music radio pia inarusha matangazo yake, na aina ya tatu ni sound effects. Tunapoanza na aina ya kwanza ambayo ni spoken of words ama human voice, tunazungumzia jinsi gani binadamu ama mtu anaweza kutumia sauti yake katika kuwakilisha maudhui ambayo yataweza watu kwenda kusikiliza. Lakini tunapozungumzia music, hii ni aina ya format ambayo inadili katika masuala mazima ya kuplay music, ambayo music hiyo inakuwa ni music mbalimbali kutokana na mazingira husika, pia kutokana na muda husika ama kutokana na kipindi husika. Kwa hiyo music pia ni miongoni mwa radio format. Lakini ya tatu ni sound effect, ambapo katika sound effect pia ni radio format, kwa sababu hapa tunapozungumzia katika sound effect tunazungumzia ni V effect ambazo zinazobeba maudhui, aidha yatakuwa kuwepo katika mfumo wa sauti, lakini tunaweka baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kubeba ama kukampani programu yako ama kipindi chako. Kwa sound effect tunaweza tukazungumza labda kwa mfano ni jingo zile, ama kwa mfano ni computer effects ambazo zitakazoweza kukusaidia wewe kuweza kusapoti kipindi chako, labda kuweka baadhi ya milio ya vitu ama mtu aliweza kitu kuongea kabla ya programu yako kwenda hewani. Na hii ilikuwa ni baadhi ya maelezo yanayohusikana na mfumo mzima ama swala zima la radio format, ama ni jinsi gani radio zinaweza kutumia format mbalimbali kuhakikisha zinarusha matangazo yake. Na mimi ni Morris Samson nakwambia acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.